Are you ready for Fathermoh? Nairobi, are you ready? Are you ready? No! DJ, wait, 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 wait. Nairobi, come on. Are you ready? Are you ready? I'm a vipi. In the count of 2, 2, 1. Nairobi, Fathermoh! Fathermoh!
What's up everybody? Naitwa Crucial na mimi ndio niko manze. Welcome to the pod manze. Wapi nduru na mbwembwe na kelele? Yes, thank you very much. Thank you very much. Na nawacheki pale hivyo manze, manze mna watch. Sasa comments ndio zimebaki. At least mniambie, mnabambika, mnaboeka, niache hii kazi nirudi ocha, you know. Things like that. Feedback and stuff like that. Anyway, karibuni sana kwenye pod. Manze, let's talk about gengetone artists bana. Gengetone artists. Where did these people go? Mimi gengetone artists hata siwakumbuki majina guys. Siwakumbuki majina unless they release a song and then their songs are bigger than them. And this is a problem. This is a problem. Unaona? Cause hii inamaanisha nini? Inamaanisha you lack branding, you're not branding yourself well to stand out. Unaona? You lack managers. You're doing music for fun. Eh? You're doing music for fun, and fun will not bring you money. Fun will not bring you wealth, man. If you really love something and you're having fun with it, kama haikupei pesa, it's time to stop it. Uende utafute kitu kingine. Because manze venye economy inaenda, sisi hatutaki kuanza kuchangia watu pale hivyo sijui ma pay bill and what. And gengetone artists, they are not serious. Eh? Na ndio unaona wako very vulnerable. Hakuna difference ya gengetone artists na goons. Because they are desperate. First of all, wase kama akina Fathermoh wenye walikuwa kwa hii Black Market Records, walienda wakasign contract na njaa bila hata kusoma. Manze, when you sign a contract, you're supposed to sign every page, sign every page, read. Kuna kwanga na clauses zinakuanga hidden huko hivyo ndani. Unaweza sign kitu into perpetuity. Ushtuke ulisigningi hadi sura yako for life guys. Na hiyo ndio kitu akina Fathermoh alifanya. Eh? Sasa saa hii master zao zote zimefungiwa na hii Black Market Records. You know, they can't perform these songs, they can't do what, I don't know, they can't. Walisign contract hawajui, waelewi inaendaje. Eh? Na ndio sasa unaona anything wakiitwa tu hata State House wanakimbia huko. Si unaona hao ndio wako huko State House. Umeona Lil Maina huko? Hayuko. Kwa ako na structure. Eh? Ako na manager guys. Manager anamwambia, ako na lawyer anamwambia, you know what? Before you sign any contract, let me go through it. Kwani nyinyi mnatoka tu kwa ghetto ati yeye niko na talent. Unaenda unapewa a 40 page sijui contract una sign bila hata kuangalia, bila hata kujali nini endelee huko mbele. Manze leo nikitoka job hapo Archives manze, na cheki wasee wamegather hapo hivyo kwa statue ya Tom Mboya. Guess nani ana perform?
Are you ready for Fathermoh?
Fathermoh guys, performing for free for an audience that wako tu hapo hivyo koza wameona. Tao unaonanga ukionanga tu crowd mahali unatakanga kwenda kuona nini endelea hapo. Na that's why manze hadi nimemhurumia man. MC amemuita kwa stage na mbwembwe, and now let's give it up for Fathermoh. Ati sasa ameangalia hivi chini ati apewe mic, ati anakuja ati manze amefika kwa stage ati wapi mikono juu. Bro, cricket sounds guys, cricket sounds cause why, what are you doing at Archives, performing at Archives, a big artist? Whoa, do you even have a manager? Come on man. Crowd iko hapo nonchalant. Inashindwa. Watu watatoa hii kitu hapa saa ngapi? Sisi tuendelee kubangaiza hapa Archives wenye si ubangaiza. Juu hii mbogi yote ilikuwanga hapo, lile mbogi unapata imekaa hapo kwa statue ya Tom Mboya, wengine wanapigwa mapicha. Kuna konga na mbogi fulani pia yuuzanga madawa, kuna maacrobats.
So wako hapo hivyo wamesimama tu hivi manze, wanashindwa. Hii rada. Ana kina nani bana? Wametuharibia form bana. Sisi twende Uhuru Park, tungoje wamalize ama acha tu tukae hapa ndio tuone tumeboeka, wa finalize waende. Mazee. Si ndio video hapo nawaekea muone. Bro, what kind of business are you doing? Performing for free. Man, if you want to treat music as a business, business huwa ina follow certain principles. Na kuna principles fulani huwa zina drivingi price, zina drivingi bei ya vitu. Unasikianga the law of nini? Supply and demand, guys. Supply ikiwa too much, bei inaenda chini cause as in iko kila mahali, nikikosa hapa naenda pale, nikikosa naenda pale. Hivyo ndo gengetone artist wako manzi wako everywhere. Niambie gengetone artist mwenye ni star mwenye ako na die hard fans. Na usitaje Toxic, because Toxic is not a gengetone artist. Na Toxic ako na die hard fans, na Toxic pia nitakuja kwake. Wacha kwanza nimalizane na nini. Leo nilikuwa naongea kuhusu gengetone. Bro, kwani I'm learning from Nyashinski, guys. Hebu angalia the top artists huko juu sahi. Angalia the top artist BN, Nyashinski. Watendawili. Nani mwingine? Hao artists nimetaja unaonanga tu anywhere on a random Saturday performing at Archives, performing at Uhuru Park. Me, I will swear to you, tangu nizaliwe mimi siona BN na macho. Sijawahi ona Nyashinski na macho. Because yenyewe show zao zinakuwa expensive, I can't afford. Man, 20K, it's worth it. And they deserve even to be paid more. But until nifike hapo place naweza lipa nini Solfest 20K niende. Wacha kwanza nionee kwa nini, kwa TikTok na kwa YouTube. Bro, but leo nimeona Fathermoh. Hadi niko zile, who is that guy? Ako hapo manze anaruka ruka kwa stage. No one gives a shit. Hakuna mtu anatambua. Wasoto wamegather tu hapo hivyo cause Kenyans, you know them. Anything, hata kwa gari ukiamka tu uchungulie tu nje for long time, unaona kila mtu ameanza kuamka, anachungulia na anatafuta. Hajui hata nini unaangalia. Amanze gengetone artist. Na ndio unaona they are not going anywhere. Hawana structure, hawana managers. Sasa cause to be honest, wewe kama wewe ni manager wa Fathermoh, tuseme for instance, unaweza peleka Fathermoh aende afanye activation sijui ya mobile, a perform for a free dini crowd. Those are not fans. And you know that one goes into your portfolio. Wasa wanaona, bana we, huyu msanii kwani anaboaje? Watu wamekaa tu hivi. Ah bana, if you want gengetone, if you want your music to go far, just be serious. Wacheni njaa. Wacheni njaa. Every big brand ina build yangu na blood, sweat and tears. Nyashinski manze hadi aliendanga, alitake sijui how many years break, ameenda kuendesha trailer huko chini ya maji somewhere penye hajulikani, hakuna mtu anajua yeye ni star, anapigwa tu kelele na boss wake kama wafanyikazi wengine. Jamaa akarudi scarcity tu, hamumuoni mahali, hata afanyangi interviews. Na nyinyi mnadanganywa ati be everywhere, be everywhere if you want to. My friend, if you know your worth. Hata kuna law fulani ya nini? Law fulani ya power inasema don't go to people, let people come to you. Ndio ujue they are coming to you because of the value you have. Unaona? Nyashinski ndio wao anafanya residency. Guys, do you know what a residency is? Bro, place kama Carnival inakwambia ni aje a whole week Nyashinski take over. Na inajua vizuri sana they trust in this guy, this guy will bring people and this place will sell like nonsense. Uone ambao unaweza pia Fathermoh residency kwa hata kwa club yako. Kwa hata the kind of crowd itakuwa pulled hapo hivyo, hakuna pesa iko hapo. Ni vurugu na sijui nini. Amaze tukitaka industry yetu iende juu mazee, tukue serious. Artists mazee, tafuteni very serious managers. Strikeni big deals.
Unaenda kuactivate simu za nini huko? Sijui ni nini Fathermoh alikuwa na activate hapo. Surely hizi ni vitu wanapeagwa ma comedians na tule tumsi tunakwanga tumejipaka choko huko na tumbo hivi tumeweka tumbo kwa nini na matako ni bigi tuna dance dance. Hiyo activation ni job ya hao watu. Msanii mzima mwenye ako na hits. Shamra shamra guys. Uko hapo hivyo. Naitwa Crucial na mimi ndio niko. See you on the next one, manze. Like, subscribe, share with your grandmother, with your grandfather, with your cousins, nini, girlfriend. Bana we. Naitwa Crucial na mimi ndo niko. Adios.